Mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge amepiga marufuku wananchi kuchunga mifugo katika fukwe za maziwa ya Kindai na Singidani, ikiwa ni moja ya hatua muhimu katika udhibiti wa uchafuzi wa mazingira kupitia kampeni ya utunzaji wa mazingira ambayo imezinduliwa mkoani Singida.
Kuanzia sasa ni marufuku kuona ng'ombe wanazagazagaa kando kando ya maziwa yetu. Hatutaki kuona mifugo. Mkurugenzi, hicho ni chanzo kizuri. Mtu ameingiza ng'ombe, mtoze faini. Naambiwa watu wanaosafirisha ng'ombe wanafika wanashusha hapa, wanaacha, wanakuja kwenye maziwa huku, alafu baadaye ndio wanawatoa. Au wanaofanya kwenye machinjio kule wanawaleta huku, hairuhusiwi.
Kampeni hiyo imezinduliwa kando ya ziwa Kindai, ambapo sasa wananchi wa mkoa wa Singida ni lazima kufanya usafi kila Jumamosi, na atakayekaidi agizo hilo atashughulikiwa barabara kupitia faini ambazo zimewekwa kulingana na taratibu, lengo likiwa ni kuufanya mkoa wa Singida kuwa safi, hasa maeneo ya fukwe za maziwa ambapo ni kivutio cha Singida. Dr. Mahenge anasema muda umefika kwa manispaa kuboresha mazingira ya mji, hasa katika maziwa hayo kwa kutengeneza mabenchi na kupanda miti kando ya maziwa hayo ili wananchi wapate kujivinjari katika maeneo hayo.
Tunataka baada ya kufanya usafi na kujiridhisha, tunaweka mabenchi ya kukaa ya kupumzika kwenye maziwa yetu, wayajenge, wanatengeneza michoro na tutawaita wadau. Hatuwezi kumwachia mkurugenzi peke yake, tutaweka upande huu, tutaweka na upande wa kule na maziwa yote. Vile vile tunaandaa utaratibu wa kupanda miti ya vivuli ambayo inaruhusiwa kimazingira kwenye fukwe. Wataalamu watashauri, lakini nimeambia vitalu tayari vipo.
Mkuu wa wilaya ya Singida Mhandisi Pascas Mragili ameagiza usafi wa mazingira kusimamiwa kuanzia ngazi za mitaa ili kuleta ufanisi katika kampeni hiyo ya usafi wa mazingira.
Mkoa tumejipanga kuhakikisha kwamba agizo lako la kuwa na usafi kila wiki linatekelezwa vizuri zaidi, na katika mikakati hii ya kuhakikisha kwamba usafi unafanyika kila wiki, tutashusha mpaka kwenye kila mtaa. Sasa utakuwa ni wajibu wa viongozi wa mtaa, kila mtu kwenye mtaa wake kusimamia usafi kila wiki. Mazingira oye! Oye!
Meya wa manispaa ya Singida Yagi Kiaratu amesema amefurahi kutokana na kampeni hiyo kuzinduliwa katika fukwe za ziwa kwa sababu ni alama za mkoa wa Singida.
Niwashukuru sana wote mliojitokeza kutunga mkono katika hili. Tumeamua kwa makusudi kabisa kuzindulia katika ziwa, na hii ndio fahari yetu Singida. Pamoja na usafi huu mkuu, tunahuisha sasa zile beach management team kwa ajili ya kutunza mazingira ya maziwa yetu ili kuleta hali nzuri ya mji wetu kimazingira, lakini kuona namna ambavyo tunaweza kunufaika na maziwa haya ya kiuchumi.
Awali akiwasilisha taarifa ya uzinduzi wa kampeni hiyo, mkuu wa idara ya mazingira katika manispaa ya Singida Arafa Mohamed Alifa amesema uchafuzi wa mazingira umeshuhudiwa kwa kiasi kikubwa kama ambavyo anafafanua.
Pamoja na umuhimu wa usafi wa mazingira katika maisha yetu, tunaendelea kushuhudia uchafuzi wa mazingira unaotokana na utupaji taka ovyo kwenye mitaro au mifereji ya maji ya mvua, kando kando ya barabara, kwenye makazi ya watu, kwenye vyanzo vya maji. Lakini pia kumekuwa na utiririshaji wa maji machafu kwenye mitaro ya maji ya mvua, na wakati mwingine mitaro hiyo hufunikwa na meza na vibanda vya wafanyabiashara ndogo ndogo, na hivyo kushindwa kuifanyia usafi. Suala la kujisaidia ovyo barabarani, hasa kwenye mabasi ya abiria, nalo limekuwa ni changamoto kubwa. Baadhi ya maeneo ya makazi na maeneo ya biashara kukosa vyoo. Elimu na hamasa kwa jamii kuhusu umuhimu wa usafi wa mazingira inahitaji ushirikiano wa wadau wote kwa ngazi zote, kuanzia wananchi, vyombo vya habari, taasisi zote za serikali, asasi za kiraia.
Mimi ni Ferdinand Irunde Wasafi News.